Anauliza swali
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
ambayo kwamba kila mmoja anatakana ajiulize. Je, sikuweka ahadi na nyinyi enyi wana wa Adam, simwabudu shetani? Hakika yeye shetani kwenu nyinyi ni adui, tena kwa wazi, uadui wake kwenu kwa wazi. Leo hivyo wanadamu wamekuwa karibu na Ibilisi, wamefanya yote anayotaka Ibilisi, mpaka sasa hawajaridhika. Wameona hapana, tumezini, tumefanya ulawiti, tumefanya uchafu wote, sasa wacha tumjenge na jengo tumwabudu yeye. Kwa mtu ambaye kwamba ana imani na anaitafakari Qur'ani, sio jambo la ajabu. Wamejenga jengo wakaita Church of Satan, kisha wakaika hafla kubwa katika nchi ya Columbia kumkaribisha Ibilisi laanatullahi alayhi. Wakajenga na shakili yake mfano wa mtu ambaye kwamba ana pembe kwenye kichwa, alafu wanambeba, wanafanya sherehe ya kumkaribisha. Hii ni Church of Satan, imefunguliwa Columbia, na mpaka na serikali imeunga mkono kuonesha kuwa Ibilisi ni sawa hata akiabudiwa. Lakini sasa kwa nini uchafu huu na aabudiwa Ibilisi ndani ya jengo la kanisa? Kuna siri gani? Tunarudi katika Suratul A'raf,
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawasimamia katika njia yako iliyonyooka, yani nitawazuia wale wanaotaka kukuabudu wewe, nitawashawishi. Thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim, nitakuja mbele yao, min baini aydihim wa min khalfihim, na nyuma yao nitakuja kwa mkono wao wa kulia na kwa mkono wao wa kushoto. Sasa chukua mstari, peleka mbele, peleka nyuma, chukua na mstari mwingine, katanisha. Hiyo ni msalaba, na ndio unaona mchezo kama huu unafanyika pale ndani ya kanisa. Wala tajidu aktharahum shakirin, na wewe Mungu nakwambia hautapata wengi wanaokushukuru. Sasa Allah pia akamjibu kwa Sura Sad, Allah akamwambia Ibilisi,
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
kwa yakini mimi Mungu nasema na nasema haki, wa qawluhu alhaq, na kweli kauli ya Mungu ni ya haki. La amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, nitajaza jahannam wewe Ibilisi na wote watakaokufuata. Ndugu zangu, hii ni mkasa. Na kwa nini sasa Ibilisi akaribishwe? Kwa nini itengenezwe shakili yake, abebwe? Hii yote ni katika vuguvugu la kwanza la kumkaribisha Masihi Dajjal ambaye kwamba ni Antichrist na amekaribia kuja. Rabbi atuokoe na waokoe wote ambao kwamba wamepinda, awarudishe katika njia sawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.